Sana, siku leo ni kubwa. Tunataka utufahamishe namna ambavyo umejipanga kwa ajili ya siku ya leo na uzinduzi rasmi wa albamu yako Secret Agenda.
Mimi nimejipanga vizuri sana na nadhani saizi watu walioko majumbani wanaona live. Kwa hiyo nimejipanga vizuri sana. Nimejipanga kama ikitokea performance basi nimejipanga nitaperform namna gani. Kama ikitokea kuimba kapela najua nimejipanga namna gani. Kwa kweli nimejipanga, niko full kabisa.
Na ni albamu yako ya 9 na haujamshirikisha msanii yoyote.
Ndio.
Na kuna watu wangetamani kuona pengine umewashirikisha wasanii ambao wamejitokeza leo kwenye kukusupport.
Yeah.
Tumeona orodha ni ndefu sana.
Nashukuru.
Ulikuwa na ujasiri kiasi gani kumwalika mtu ambaye haujamshirikisha kwenye album?
Sisi katika Kristo tuseme sisi ni ndugu wa moja, na ilikuwa lazima niwashirikishe, maana sisi wote ni watoto wa ufalme mmoja, yani ufalme wa Mungu. Tunafanya kazi katika ofisi moja, ofisi ya Mungu mwenyewe ambaye ndio baba yetu. Kwa hiyo niliwashirikisha kama ndugu, kama wenzangu kabisa. Na nashukuru wamekuja.
Naam, tumeona umepata support ya waziri
Yes.
Nchemba, na mpaka sasa hivi tukio naona limefana kidogo, umejipanga vizuri.
Ndio. Nashukuru.
Tufahamishe namna ambavyo ulitaka kujiandaa ili iwe tukio kubwa, ikizingatiwa umemwalika waziri wa nchi.
Ndio.
Ndio, tukio ulikuwa umejipanga kiasi gani ili uhakikishe unampa heshima yake?
Nilikuwa nimejipanga vizuri. Kwanza yeye ni kiongozi wa nchi, lakini pia kiongozi wa nchi ni kama mzazi kwetu. Kwa hiyo furaha yangu na fahari yangu ni kuona kwamba katika tukio langu lolote ambalo ningeliandaa, hata kama nilingeliandaa wapi, nilitamani nimuone kiongozi mmoja wa serikali akishiriki katika tukio langu, kwa sababu wao ndo walezi wa taifa, walezi wa vijana, walezi katika muziki wetu. Kwa hiyo nilifurahi kuona kiongozi wa serikali anashiriki tukio langu. Yes.
Na tunaona Rose Muhando bwana, kila ukiachia nyimbo Mungu anabariki zinafika mbali sana. Tumeona kama kwenye Secret Agenda imekuwa ni nyimbo kubwa ambayo
Yeah, sana.
imepanda sana.
Ndio.
Mapokezi ambayo tumeyapokea mpaka sasa tunayafurahia ndio ambayo ulitegemea kuyapokea ama imekuwa makubwa, imekuwa kama surprise kwako?
Yaani, katika namna ya kawaida sikufikiria, kiukweli sikufikiria. Lakini pia katika ulimwengu wa roho nilifikiria kwa sababu ninajua nini niliongea na Mungu, ninafahamu nini nilizungumza na Mungu. Kwa hiyo nilijua kwamba kila kitu, kwa sababu kuna zile nyimbo mtu unafanya kwa sababu una kipawa, alafu kuna zile nyimbo unafanya Mungu amesema ufanye. Kwa hiyo kitu ambacho Mungu amesema ufanye kinakuwa na nguvu kuliko kile umefanya kwa sababu una karama. Yeah.
Na nimesikiza sana ule wimbo bwana, ndani yake mkuta kuna maneno fulani hivi kama tunasema sisi ni kama ya vichambo. Watu wale wa nje ya dunia wakasema kwamba aisee, Rose bwana huwa tunampendea hapa. Wakati unaandika na yale maneno ya kama magumu fulani hivi ambayo aisee yanakuwa kama ni magumu, huwa una anasema kama sijui pale sijui vigingi sijui ni yani vitu viko vingi sana.
Kama neno gani? Unajua, ngoja nikwambie, ukitaka kufikisha ujumbe kwa mtu kuna namna ya kufikisha. Kama ni ujumbe wa neema utaenda kama neema. Kama ujumbe wa maonyo utasimama kama maonyo, na maonyo siku zote yanakuwa na ukali ndani yake kidogo. Yes.
Lakini pia tumeona mwanao Gift akafika hapa.
Yeah.
Imekuwa ni surprise kwa watu wengi zaidi, watu wengi wakisema kwamba bwana Rose kwa nini alikuwa anamficha mwanae na
Ndio. No, mtoto wangu mimi tangu akiwa mdogo sana amekulia shule boarding mpaka leo bado yuko shule. Kwa hiyo mara nyingi sana kuonekana ilikuwa ni ngumu kwa sababu amekuwa shule. Yeah.
Madam Rose, tumeona wimbo wako unachezwa mpaka na wanajeshi wa Marekani kule TikTok ina trend. Ulijisikiaje kuona hivyo?
Nimesikia furaha sana kuona wanajeshi wa Marekani wanacheza TikTok, wazungu wa nani, nchi nyingi, all over. Kwa hiyo furaha yangu ni hiyo. Nimefurahi sana na nimeona ukubwa. Unajua kuna nyimbo nzuri na kuna nyimbo kubwa. Kwa hiyo naomba pia watu watambue kuna nyimbo nzuri na kuna nyimbo kubwa. Kwa hiyo ni kubwa, kwa hiyo nimefurahi sana.
Umeshika trending pale.
Video.
Unaonaje, umekuta wapi, taarifa umezipataje?
Yeah, nazipata, si mimi mwenyewe naangalia kwa simu yangu naona.
Katika hizi album ya 9 hii ni album ipi ambayo kwako wewe the best album bora?
Albamu bora ya kwanza kabisa ambayo nilifanya, Mteule Uwe Macho. Hiyo kwangu mimi ni albamu bora kwa sababu ndio ilinitambulisha. Lakini pia hii ni albamu bora zaidi kwa sababu pia kwa mara ya kwanza imeniweka barabarani vizuri sana kwa wimbo wa Secret Agenda. Yes.